Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama bado huja subscribe fanyia hivyo hivi sasa ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali punde tu tunapokuletea. Hiki ni kipindi cha usajili, kipindi ambacho wanakuambia hakuna kulala. Ukizubaa kidogo tu basi wenzako watapita na yule ambaye ulitamani awepo kwenye kikosi chako. Sasa kwa hivi sasa taarifa ambayo tunakusogezea na CV ya mchezaji ambaye anahusishwa kutua moja kati ya klabu za hapa Tanzania, na klabu ya Yanga ikiwa inahusishwa zaidi kuinasa saini yake. Utafahamu kiundani CV ya mchezaji huyu mzito kweli kweli, huku Saido Ntibazonkiza mchezaji wa zamani wa Yanga akisemekana kuhusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha mchezaji huyo anatua katika klabu ya Yanga. Huyu jamaa ni kiungo ambaye anatoka katika nchi ya Burundi, jina lake ni Gael Bigirimana ambaye Yanga wao wanainasa saini yake na ikiwa ni kwa mkataba wa miaka miwili. Alizaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1993 huko Bujumbura nchini Burundi. Ana urefu wa mita 1.73 akiwa na kilo 68, na akiwa alianza kucheza mpira toka miaka ya 2005 hivi akiwa bado mdogo, na huyu jamaa amekulia katika nchi ya England na akiwa aliwahi kucheza pia katika timu ya taifa ya England chini ya miaka 20. Amecheza katika ligi mbalimbali nchini Uingereza, akicheza Scotland, lakini pia mara ya mwisho akiwa alicheza nchini Ireland Kaskazini, ambako huko baada ya hapo akawa amemaliza mkataba na kubaki hana timu, huku Yanga ikiwa inamnasa kama mchezaji huru. Jamaa amewahi kupita katika klabu ya Newcastle United mwaka 2012 pale nchini Uingereza. Ese, ni CV kubwa sana kucheza katika soka la Uingereza, lakini pia aliwahi kupita katika klabu ya Coventry ya pale pale nchini Uingereza, huku akiwa ni kiungo ambaye ni mkabaji kweli kweli. Yule ni typical holding midfielder wenyewe wanasema, akiwa na nguvu lakini pia maarifa na uzoefu wa kucheza katika nafasi hiyo, akiwa amecheza kwa muda mrefu kweli kweli toka aanze kucheza, na kama ambavyo umesikia akiwa amepita kwenye vilabu na nchi kubwa barani Ulaya. Hivyo kama Yanga wanafanikiwa kuinasa saini yake, basi anaweza kuwa msaada mkubwa sana akisaidiana na Yannick Bangala ambaye huyu mara nyingi tumeona akicheza pia kama beki wa katikati katika kikosi cha Yanga. Na Yanga katikati pale utakumbuka wana kina Faisal Salum, Sure Boy, Khalid Aucho, Zawadi Mauya, na huyu anaenda kuongezeka katika eneo hilo na kumfanya kocha Nabi kuwa na uwanda mpana wa kuchagua kikosi chake. Tuandikie maoni yako kama nyota huyu anatua katika kikosi cha Yanga, anaweza kuwa na msaada gani kwenye timu hiyo kwenye michuano ya kimataifa na ligi kwa msimu ujao. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe tena na uendelee kuwa nasi.